No, Sally, no, no, Sally, no, Sally, no, no, Sally.
Kwani amekuona wakati unakuja?
Sina uhakika sana, ila nahisi ameniona.
Sasa tutafanyaje?
Mimi nakusikiliza wewe. Ila mzee Kirua, ulichokifanya pale kwenye kikao mimi sijapenda kabisa. Wewe kutaka kuniacha pale katikati ya mabinti waliojalana ili wanipige kweli?
Sikuwa na maana hiyo mimi.
Maana yako ilikuwa nini? Chakula hicho hapo. Mimi naondoka.
Sasa unaondokaje kiasala sala namna hiyo? Tuingie ndani hata kidogo tukaongee.
Nitakuja kesho asubuhi. Tutashinda wote mpaka jioni.
Sawa.
Usijali bwana. Kesho nitakuja.
Nimekuonya mara nyingi kwa mdomo, naona umeshindwa kunielewa. Sasa leo nakuonya kwa vitendo.
Huwezi kunifanya chochote. Na huo mdomo wako itakuonyesha. Njoo chukua kwanja lako.
No, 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 Sally. No, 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 Sally.
Nausa. Nausa. Naomba unisaidie. Nausa. Huyu ambaye anakuja atamsaidia huyu.
Usikitunguu. Ngoja nikatoe taarifa kwenye familia yake.
Mzee Kirua, nipe mwongozo. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuingia kwenye aibu nzito, maana yule mwanaume ameshatufumania.
Acha haraka. Kama mtu mzima anaogea nje.
Basi nipe mwongozo, maana ile jambo sio la kulilazia damu. Acha nikamalize kazi.
Acha kubahatisha. Fungua uone kwanza huo mzigo. Nafikiri umeshaugundua na namna yake ya kufanyia kazi.
Ndiyo.
Sasa nenda kamalize kazi. Chako kinaliwa na kipigo kiko pale pale.
Nausa. Nausa.
Naomba unisaidie. Nausa, Nausa, naomba unisaidie. Nipo mwenyewe, siwezi. Naomba uje umsaidie mamangu, anakufa.
No, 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 sari.
Utasota hapo mpaka useme hiki nini. Sikuopoi ng'o. Ukichoka kufa. Ulikuwa unajifanya unapenda sana kunifuatilia mambo yangu. Sasa hayo ndio malipo yako. Nilikulazimisha sana kuingia kwenye uchawi, ukawa mbishi. Sasa hayo ndio malipo yako.
No, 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 sari.
Nguo ile haikuwa sahihi kwangu kutokana na kazi ambayo naenda kufanya. Hii nguo itanifanikishia kila kitu. Nausa, Nausa, naomba unisaidie. Nipo mwenyewe, siwezi. Naomba uje umsaidie mamangu, anakufa. Naitwa Alia. Huyu ni mamangu. Kuna sehemu tulikuwa tunaenda. Ghafla mamangu alipoteza nguvu ya kuona. Alafu mbona kama nakujua hivi? Hapana, mbona mimi sikujui. Tuachane na hayo. Ina maana wewe ndio ulioniita na kutaka msaada kutoka kwangu? Hapana, mimi sijamuita mtu yoyote, kwa sababu simu yetu ilizima chaji. Hapa kuna kitu. Ulozi wa aina hii ni wa Naifati. Nafikiri atakuwa kasharudi. Na kwa sababu nimezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu na sio kivingine, sitaondoka nyumbani mpaka nihakikishe watu wa eneo hili wanakuwa salama. Nitamaliza wote, nitamaliza wote.
Jamani, kwa kuwa mzee Kilo ameshajua, tunaomba na sisi tuwafahamu.
Kwa jina naitwa Asha 45 Kikosi.
Didi Sebulala, Budalaya. Ukiniita kwa moyo na kuja kwa moyo. Mbwi mbwi, I like it.
Mimi naitwa Sadamu Hussein, mchawi gwiji kuwahi kutokea ulimwenguni. Baba yangu na mama yangu Wote ni wachawi. Nimekuja eneo hili kwa lengo moja tu, ni kutesa na kuua kama ilivyo kawaida yangu. Asante.
Naitwa Jaifat. Asante.
Asante kwa kuwafahamu. Na mimi naitwa Davina.
Wewe mbona hujajitambulisha? Wenzako wote wameshajitambulisha.
Lakini hata wewe bado hujajitambulisha. Hivyo sio vibaya ukaanza kujitambulisha wewe.
Dogo, hivi hujawahi kupigwa eh?
Kupigwa nishawahi, ila sio na wewe. Hivyo una cha kunitisha.
Naitwa Naina Makopakopa.
Naitwa Aisha Mcharuko. Kila shari kwangu ni shari. Sinaga kinachoitwa shari ndogo.
Binti, hebu acha kuonea pegele. Kambale niko hapa.
Wewe tulia kwanza, nikukaribishe kidogo. Sio pegele, ni pelege. Sio, umenielewa? Jishikilie mtoto wa kike. Mbwi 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 mbwi.
Acha kuonea pelege. Kambale niko hapa.
Wewe unasemaje?
Nafikiri kila mtu anajua sehemu ya kwenda. Kikao kimeahirishwa.
Wewe kama nani unaamua kufunga kikao? Ona, umefanya watu wote wameshaondoka kwa kujifanya unajua sana kuongea. Haya, mwenzio nina ukweli.
Kirua, Kirua, Kirua.
Saddam Hussein, nipe maelekezo. Kuna taarifa gani?
Sina taarifa. Mimi nina maoni na hoja pia. Mimi sijaja hapa kujambiana jambiana vikaoni. Mimi nataka kazi.
Saddam Hussein, kuwa mtulivu kijana. Huyo NAUTHALI tunayemzungumzia sio wa mchezo mchezo. Ni mtu ambaye ana uwezo wa hali ya juu kweli kweli.
Babu yangu alikuwa gwiji kwelikweli kwenye uchawi, lakini peke yangu nilifanikiwa kumtafuna. Yule mzee alitukosea.
CV zako sio mbaya sana, ila naomba nikuhabarishe juu ya huyo NAUTHALI. Tulifanikiwa kuomba usaidizi mpaka falme za kichawi, lakini aliyekuja hajafanikiwa.
Kwenye misheni zangu sijawahi kufeli hata siku moja. Nipe zamana.
Basi sawa, anza kazi.
Asante sana mtawala.
Nausa, Nausa, naomba unisaidie, nipo mwenyewe, siwezi. Naomba uje umsaidie mamangu, anakufa.
Hizi sauti zinanifanya nimeishiwa nguvu kabisa kwa kutembea na kukimbia ovyo. Ngoja nipumzike hapa, afu baada ya hapo nitaenda hiyo sehemu.
No, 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 sari. No, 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 Sari. No, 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 sari.